Uhusiano wake na huu mradi. Bodi ya Maji Bonde la Rufiji ni taasisi ambayo kazi yetu ni usimamizi wa rasilimali za maji, na hii kazi tunaifanya katika sehemu kuu tatu. Kazi ya kwanza nitakuwa tujibu swali, je, katika huu mfumo wa mto Rufiji kuna rasilimali za maji kiasi gani? Kwa hiyo ni kazi ambayo nitakuwa tufanye, na Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi tunaifanya na majibu tunayo. Majibu tunayo, utafiti tumeufanya kwa kushirikiana na hawa wataalamu wetu, wakiwepo SUA, wakiwepo vyuo vikuu vingine. Tunajua mfumo huu wa bonde la Rufiji au mto Rufiji unazalisha kiasi cha mita za ujazo bilioni 31 kwa mwaka. Mita za ujazo bilioni 31 kwa mwaka katika mwaka ule ambao mvua ziko za kawaida. Kwa hiyo swali tumelijibu na tunaendelea kulijibu kwa kukusanya taarifa za hali ya hewa na taarifa za mtiririko wa maji kwenye mito yetu. Kwa hiyo katika hii kazi ya kutunza vyanzo vya maji ni muhimu sana, na katika bonde la Rufiji ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi ni bonde muhimu sana kwa uchumi wa taifa, tukizungumzia kilimo, 50%, karibu 50 ya miradi yote ya umwagiliaji iko katika nchi ya Tanzania. 50% ya miradi yote ya umwagiliaji ipo katika bonde la mto Rufiji. Ukizungumzia utalii, kuna mbuga za wanyama karibu 7 ziko katika bonde la mto Rufiji. Ukizungumzia usalama wa nishati, miradi ile mikubwa ya kufua umeme wa maji yote iko katika bonde la Rufiji. Kwa hiyo ni bonde muhimu sana, na kazi hii ya tatu ya kufanya vyanzo vyetu vya maji viweze kuwa endelevu ni muhimu sana, na tunakoelekea ni lazima kila mdau ashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, vinalindwa ili kuleta uendelevu wa upatikanaji wa rasilimali za maji. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka jana akizindua zoezi la kujaza maji kwenye bwawa la Julius Nyerere, alitoa hilo agizo kwamba kila mmoja ashiriki kulinda na kutunza vyanzo vya maji huko juu ili kuhakikisha kwamba lile bwawa kweli linajaa na linakuwa endelevu. Kwa hiyo napenda nishukuru kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni kama vile ulikuwa tayari umeshaona mbele kitakuwa nini, kwa sababu wenyewe jitihada zilishaanza mapema. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye bodi tulijiwekea, bodi ya maji bonde la Rufiji tulijiwekea lengo kwa mwaka huu wa mwaka wa fedha, tunafanya kazi kwa mwaka wa fedha 2022/23, tulijiwekea lengo la kupanda miti 200,000. Kwa hiyo mpaka saa hizi tunavyoongea tumeshafanikiwa kupanda miti 45,000, na ndio maana tunakaribisha juhudi zozote zile kutoka kwa wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba ikifika mwezi wa 6 mwaka huu tuwe tumefikia hilo lengo la miti 200,000 kwa mwaka. Kwa hiyo mpaka saa hizi tumefika miti 45,000 ambazo ni juhudi zetu sisi, lakini tunaendelea kuratibu na wadau wengine katika bonde ili tuweze kuhakikisha kwamba mpaka kufika mwezi Juni tuwe tumefikia hilo lengo la miti 200,000. Kwa hiyo leo nilikuwa naongea na mratibu hapa, anasema katika hii program wana target ya wana vitalu ambao tayari vina miti 45,000. Kwa hiyo nilifurahi, furaha iliruka moyoni kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inaenda kuniongezea mimi kufikia kirahisi ile target ya 200,000. Labda nitoe takwimu kidogo za, kwa sababu sasa hivi swala kubwa ni hii Julius Nyerere na jinsi ambavyo tunaenda kushirikiana kwa sisi wadau wote kuhakikisha kwamba Julius Nyerere inaenda kujaa ndani ya miaka miwili. Kwamba kama nilivyosema, uwezo wa hii system ya Rufiji Ni kuzalisha, kama mwaka utakuwa ni wa kawaida kwamba mvua sio nyingi sana sio chache sana, unaweza kuzalisha cubic mita bilioni 31, lakini lile bwawa la Rufiji uwezo wake, volume yake ni cubic mita bilioni 32 au 34. Kwa hiyo unaona hapa kwamba kama tungekuwa na mwaka ambao ni wa kawaida, tutahitaji mwaka mmoja na nusu au miaka miwili kulijaza lile bwawa. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu kwamba tukiendelea kufanya hizi interventions tunazozifanya na tukiendelea kumwomba Mungu kwamba tuwe na mwaka ambao una mvua nyingi, na uhakika kwamba msimu huu wa mvua na msimu unaokuja nadhani bwawa litakuwa limejaa. Kuna mito mitatu ambayo inachangia maji yanayoingia kwenye bwawa. Kuna mto huu wa Ruaha Mkuu ambao ndo kidakio chake mto Mbarali ni mojawapo inachangia kwenye mto wa Ruaha Mkuu, ambao kwa wastani kwa mwaka unachangia mtiririko wa wastani wake ni mtiririko wa 147.5 cubic meters per second, ndo wastani wa mtiririko wa muda mrefu wa huo mto, ambao ni sawa na 15% ya maji yote yanayoingia kwenye bwawa. Lakini uzuri wa mto Great Ruaha ni kwamba tayari una mabwawa makubwa mawili, bwawa la Mtera na Kidatu. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa mtiririko wake pale Kilombero kwenda kwenye bwawa, kwa sababu tayari mto unaratibiwa na haya mabwawa mawili. Lakini kuna mto wa Kilombero ambao ndio mkubwa zaidi, ingawa eneo lake la kidakio ni dogo, lakini ndo unaozalisha maji mengi ambayo kwa wastani ni cubic mita 648.8 kwa sekunde, na hiyo ni sawa na asilimia karibu 66 ya maji yote yanayoingia kwenye bwawa. Na mto wa mwisho ni mto Luwegu ambao una mtiririko wake ni wastani wa cubic mita za ujazo kwa sekunde 136.8, sawa sawa na asilimia 19. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo, na sisi kwa kweli tunaamini kwamba ndani ya miaka miwili kama Mungu akitujalia mvua, bwawa litajaa ndani ya hiyo miaka miwili. Lakini tuendelee kufanya hizi interventions tunazoendelea nazo kuhakikisha kwamba mito yetu inatiririsha maji ambayo hayana udongo mwingi, na kazi hizi tunazofanya zinachangia kuhakikisha kwamba mito yetu inatiririsha maji ambayo ni safi.